Mpendwa mtazamaji wa DLTV, sisi bado tuko hapa Busekwa ya mpakani maarufu kama Buswekwa B, na bado tunakuletea habari ambazo zimeweza kutokea huku. Ni jirani kabisa na Bujoro, makumbusho ya Bujoro kwa chini kilomita kama 4, na tumeweza kupata wasaa tena kukutana na mtoto wa marehemu. Atatueleza kwamba ni kitu gani kilichotokea au ni chanzo kipi ambacho kilichosababisha kupelekea umauti kati ya mama yake na baba yake mzazi. Bwana brother huyu hapa atajitambulisha tena kwa mara nyingine ili tuweze kupata kiini cha umauti kilichosababisha wazazi wake wote wawili kufikia stedi ya kuaga dunia. Bro, kwanza pole sana kwa majanga yaliyoweza kuwakuta.
Asante, asante, tumeshapoa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeambiwa kwamba wewe ni mtoto wa marehemu.
Ya, mimi ndio mtoto wa marehemu mwenyewe aliyejinyonga.
Unaweza ukawaeleza Watanzania na watazamaji wa DLTV kwamba ni chanzo kipi kilichopelekea baina ya mama yako na baba yako kufikia ugomvi mpaka kufikia tamati ya kifo chao?
Kwa kawaida mambo ya kifamilia siwezi nikajua sana haswa haswa ni nini kiini kilichopelekea, lakini ugomvi wa kifamilia wa hapa na pale walikuwa nao tokea kwa muda mrefu. Mara nyingi hata mimi mwenyewe nilikuwa nikifika hapa na mshauri shauri sana mzee aachane na mambo ya ugomvi, au kama anaona namna gani vipi apishe tu aondoke, amwachie mwanamke ili eneo. Lakini ndio hivyo, amezidi kung'ang'ania, ameng'ang'ania, na mwisho wa siku nimefuatwa pale nyumbani kwa nimetulia mida ya saa 3 hivi, naambiwa bana, baba yako kajinyonga, kwa hiyo unatakiwa ufike eneo sahihi la tukio ili kueleza chochote kama unachokijua, lakini hamna chochote nilichokuwa nakijua kabisa kuhusu ugomvi huo hasa uliosababisha kifo chao.
Wewe ni mtoto wangapi katika familia hii?
Mimi ni kijana wake wa kwanza kabisa.
Huyu aliyofariki ni mamako mzazi?
Hapana, ni mamangu mlezi tu, mamangu mzazi, na yeye yupo sehemu nyingine.
Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kwanza wa mzee Evans haujajua chanzo chochote kiweza kutokea mpaka kupelekea vifo ya watu hao wawili.
Chanzo kamili kwa sasa kweli siwezi nikaongopa, sijajua nini kimepelekea mpaka wakachukua hayo maamuzi, so sijui kabisa. Na hata hapa nilipo leo ni siku ya pili tokea tukio limetokea, na hapa nimekuja tu kufuatilia kama naweza nikapata nguo za mzee wangu. Hicho ndo kitu kikubwa haswa kilichonileta hapa, na kama unavyoona pale wamepiga kufuli, kwa hiyo itabidi nishuke kwao na mamangu huyo ili niwachukue wazazi waje wanifungulie hapo nichukue nguo za marehemu.
Mara mwisho kuwasiliana na mzee wako ilikuwa lini?
Ni tokea ile juzi tu baada ya kifo chake, yani tuliwasiliana hiyo juzi, alinipigia mida ya saa 9, akawa ameniuliza uko wapi, nikamwambia nipo kazini. Akasema ah, basi poa. Nikamuuliza kuna shida yoyote? Akasema hamna, kisha akakata simu. So sikufuatilia sana, maana nilihisi pengine labda ni kawaida tu, sikujua nini kinaendelea.
Na ni ugomvi upi mzee ulikuwa unamshauri na ukamwambia kwamba kama inawezekana mpishe mama abaki peke yake? Ni aliwahi kukwambia ni kipi mama labda anachomsumbua?
Mara nyingi kikubwa ni kwamba chanzo nahisi ni migogoro ya hapa walivyokuwa wamejenga hapa, maana ili eneo alikuwa la mzee wangu, ili lilikuwa la kwao na mwanamke. So baada ya kuwa baba mkwe wao amewapatia ili eneo wajenge, lilikuwa eneo lilikuwa tu lina mapoli mapoli kama hivyo, kwa hiyo wakawa wamefyeka wakatengeneza mazingira kama unavyoyaona, na hatimaye wakawa wamejenga hicho kisopu, na kuna msingi hapo pia walikuwa wanaumega kwa ajili ya kuendeleza pia kwenye ujenzi mkubwa zaidi. Lakini baada ya kufikia malengo hayo, hicho ndo naona kilikuwa chanzo kikubwa sana, sababu mwanamke alikuwa anaanza kwa taarifa yake, lakini alivyokuwa akiniambia yeye mara anamtukana tukana kwamba analelewa sijui familia yake duni, mambo kibao. So ikawa inafikia mara mpaka nikawa namwambia surrender tu urudi, unaona. So lakini hatukufikia kuelewana, Ndio hivyo basi, mipango ya Mungu na yenyewe Mungu kamchukua.
Uliwahi kupata taarifa yote kama labda kati ya mama au baba labda wanajihusisha na vilevi, labda pombe nini, labda ndio ikapelekea hasira ya wote mmoja au
Sasa nikiongelea sana niongelee upande wa mzee wangu. Mzee wangu hajawahi kutumia kilevi chochote kile, yani sigara, pombe wala nini, hamna. Na pia alikuwa ni mkimya sana, so nahisi ni hata kupelekea kifo hicho ni mwenyewe nilihisi tu labda ni machungu ya siku nyingi ambayo unakuta ashayahifadhi, kufikia leo akaamua tu afanye maamuzi.
Mzee wako ameacha watoto wangapi tofauti na wewe
Tofauti na mimi ameacha watoto watatu.
kwa huyu mama?
Hapana, huyu mama anaye mtoto mmoja, alafu pia ana watoto watatu ambao ni wa mama pia tofauti. Mimi tumezaliwa wawili kwenye tumbo la mama yangu, akawa amebahatika kuoa mwanamke wa pili. Yule mwanamke wa pili wamezaa naye mtoto mmoja, na ndo baadaye akawa amempata huyu ambaye pia wamezaa naye mtoto mmoja.
Mpaka sasa msiba unafanyikia wapi? Kwa sababu hapa umefungwa, watu walitegemea kwamba watakuta hapa kuna msiba, lakini sivyo. Kwa mpaka sasa hivi msiba upo wapi?
Kwa hapa ilibidi kila mmoja asafirishe mwili wake. Hivyo basi ndugu wa mwanamke walimchukua mtu wao, na pia sisi tumemchukua mtu wetu, tunategemea kesho kumsafirisha kumpeleka Musoma. Yeah.
Baba ni mzaliwa Musoma.
Baba ni mzaliwa wa Musoma, Mkulia mtu wa huko Kinesi.
Mtazamaji wa DLTV, sisi kama DLTV tumeweza kufika hapa Kisesa, na haya yanayotokea sio kwamba ni hadithi, haya yanayotokea ni ya kweli, yamefanyika. Na huyu unayemwona hapa ni mtoto wa kwanza wa marehemu ambaye alichochukua mauti, wote wawili wakaweza kupoteza maisha. Sisi kama DLTV hatuna budi kukufikishia taarifa kiganjani kwako popote.